Ushindi upande wenu, hebu tuambie.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa ni mgumu, mchezo ulikuwa wa kuvunja na shoka. Pamoja na Mayele kubanwa, lakini tunamshukuru Mungu kafanya maajabu yake. Anayejua siku zote anajua.
Kwa hiyo direction kwenye ubingwa.
Direction yetu ndio ile ile, ni kwenye ubingwa inshallah. Mechi ya tarehe 30 tunaweza tukatangaza ubingwa wetu. Kama kisiki, hii ndio ilikuwa dabi na umeiona ilivyokuwa ni dabi na ni kweli ilikuwa dabi. Kwa hiyo tumeweza kufuzu hapa, sisi tunajua ubingwa tayari tushachukua.
Kwa hiyo mnaona ubingwa mnaopata kwa wepesi mbele ya Simba ama?
Unajua mechi ya mtani haieleweki, lakini sisi matumaini yetu mechi ngumu tulikuwa tunaiwekea mawazo ni hii. Kwa hiyo kama tumetoboa hapa, kule tunapita tu. Tunapita tu. Kwa hiyo ubingwa ni wetu.
Bana, mbona yani hadi shingo umeweka pembeni?
Kiukweli kama shabiki siwezi kufurahishwa na matokeo yaliyotokea, lakini mchezo na matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Yanga leo wamecheza vizuri. Sisi tunawapongeza kwa hilo. Tutarudi, tutakwenda kujipanga, tutaendelea kujipanga na hii ligi bado inaendelea.
Sasa Azam mtajipanga na nini? Pointi 28, michezo 19, wenzenu tayari washavuka alama 40.
Sasa hivi kama unavyojua kwamba zinaingia timu nne kule Afrika. Kwa hiyo tunatafuta angalau nafasi ya tatu ili tuweze kushiriki hata kimataifa kule.